Ni ujumbe wa viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi, kwa kifupi ni ECOWAS. Ujumbe ambao umewasili katika nchi ya Guinea mapema asubuhi ya leo kwa kutumia ndege ya Jamhuri ya Ghana. Ujumbe wa ECOWAS unawasili katika nchi hiyo ikiwa ni siku chache tangu ilipotoa tamko na taarifa ya kupinga na kulaani kitendo kilichofanyika katika nchi hiyo ambacho jeshi lilitangaza ya kwamba wameipindua serikali sambamba na kumkamata rais wa nchi hiyo Alpha Conde. ECOWAS ambayo inawakilishwa na takriban mataifa 15 ya Afrika Magharibi waliweza kutoa tamko la kulaani vitendo hivyo, ambapo mapema leo wameingia katika nchi hiyo kwa ajili ya kujadili na kutatua mgogoro na mvutano uliopo, ikiwemo kutaka kurejeshwa kwa katiba ya awali ya nchi hiyo. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni takribani wiki moja imepita tangu jeshi kutangaza kwamba wamefanya mapinduzi ya kijeshi katika nchi hiyo na kumkamata Rais Alpha Conde, huku wakitoa sababu mbalimbali za kuchukua maamuzi hayo kupitia kundi ambalo limejiita Kamati ya Kitaifa ya Upatanisho na Maendeleo. Miongoni mwa sababu walizozitaja juu ya kuchukua uamuzi huo wa kupindua serikali na kumkamata Rais Conde ni kwamba wanalaumu ufisadi uliokithiri katika nchi hiyo, usimamizi mbaya na umasikini nchini humo Guinea, sambamba na katiba kuvunjwa, na kwamba wamehitaji kuwepo kwa mashauriano ya kuunda kwa katiba mpya itakayowahusu wananchi wote. Hii ni ripoti kutokea nchini Guinea na kile ambacho kinaendelea baada ya jumuiya ya ECOWAS kufika katika nchi hiyo na kupokelewa na jeshi na kupitishwa katika mitaa mbalimbali kabla ya mazungumzo. Kwa taarifa zaidi za kimataifa endelea kukaa nasi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.